Kwanza tuangazie hili ambapo Wizara ya Mambo ya Ndani imetoa wito wa kuangazia upya kwa sheria za kudhibiti uhalifu wa mtandaoni ili kuambatana na mabadiliko ya teknolojia yanayoendelea kubadilika kwa kasi kubwa. Akizungumza Jumanne katika ufunguzi wa kongamano la Cyber Week African Expo jijini Nairobi, katibu katika Wizara ya Mambo ya Ndani Raymond Omollo amewahimiza wanafunzi na wadau kuzingatia kufanya tathmini ya mara kwa mara kuhusiana na kushughulikia mapengo ambayo yapo katika mtaala ili kuzoea teknolojia ambayo inabadilika na pia ukuaji wa akili unde, yani AI.
The good things that technology is bringing to us in terms of innovation, in terms of enterprise, but most importantly, the threats that we face with cybersecurity. So that in as much as there is a lot of positives that comes with the technological advancement, there is also the risk of interference that goes at the heart of compromising national security and affecting service delivery. In the context of Kenya, I did give an example of what we experienced with the eCitizen platform, when for almost 48 hours, Kenyans could not access services. So you realize you have in excess of 20,000 services that we are offering Kenyans, but at the same time, because of misuse or breaches, it becomes impossible for Kenyans to access those services. Other major thing is with regards to the fact that technology can also be abused. And we have seen cases of misinformation as well as disinformation. How do we work collaboratively to address those gaps in a way that as we guarantee the liberties that are expressed in our constitution, we make sure that those liberties are expressed or are enjoyed in a responsible manner.
Kuna mshike mshike katika sekta ya elimu kati ya vyama vya walimu na wizara.